Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo kutoka Umoja wa Mataifa tutaelekea nchini Tanzania mkoani Kigoma kumulika mradi wa Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la chakula na kilimo FAO wa kukuza mikunde aina ya maharage katika kutambua siku ya mikunde duniani. Na kwa upande wa mashinani tunakwenda nchini Lebanon kusikia namna mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO umesaidia wakulima nchini humo. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya Februari 8 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo tukiangazia umuhimu wa mikunde kuelekea siku ya mikunde duniani Jumatano ya tarehe 10 mwezi huu wa Februari, na tunakwenda Kigoma nchini Tanzania kwenye mradi wa shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi ikisomwa na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Umoja wa Mataifa uko tayari kusimama na ikihitajika kuchangia katika uokozi na juhudi za kusaidia kufuatia maporomoko ya theluji na mafuriko yaliyokumba maeneo ya kaskazini mwa India, amesema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres Jumapili. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa katibu mkuu imemnukuu akitoa salamu zake za rambirambi kwa familia za waathirika na kwa watu na serikali ya India. Takriban watu 14 wanaripotiwa kufa na zaidi ya 170 hawajulikani waliko baada ya theluji ya mlima Himalaya kuporomoka katika jimbo la India la Uttarakhand Jumapili na kusababisha kumwagika kwa maji mengi, mawe na magofu. Miundombinu muhimu ikiwemo bwawa imeripotiwa kuharibiwa. Watu 15 wanatajwa kuokolewa kufikia Jumatatu asubuhi saa za India. Kufuatia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kutangaza kifo cha mtu mmoja huko Butembo jimboni Kivu Kaskazini kutokana na ugonjwa wa Ebola, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limepeleka wafanyakazi zaidi na linajiandaa kupeleka vifaa vya matibabu. Taarifa ya UNICEF iliyotolewa mjini Goma jimboni Kivu Kaskazini imesema pamoja na hatua hizo inasaidiana na mamlaka kufuatilia wale wote waliokuwa karibu na marehemu huyo ambaye ni mwanamke aliyekuwa na umri wa miaka 42. Tayari wafanyakazi wa UNICEF kutoka ofisi ya Beni wamefika Butembo kusaidia na kitengo cha afya mjini humo, wakati huu ambapo shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO nalo pia limeshachukua hatua za kupeleka wataalam na kubaini watu waliokuwa karibu na marehemu. Na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa leo limekaribisha mchango wa euro milioni 40 kutoka Ujerumani kwa ajili ya kusaidia wakulima na wavuvi kukabiliana na tishio kama vile janga la virusi vya corona COVID-19 na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa ya FAO iliyochapishwa leo imesema ufadhili huo utasaidia shughuli za shirika hilo za kuwajengea mnepo wazalishaji, wafugaji na wavuvi katika nchi tatu zinazokabiliwa na ukosefu wa uhakika wa chakula duniani ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Somalia na Yemen kwa kushirikiana na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa. Kufuatia ufadhili huo, mkurugenzi mkuu wa FAO Qu Dongyu amesema ufadhili huu kutoka Ujerumani utasaidia FAO kuleta mabadiliko katika jamii ambazo zimeathirika kutokana na mapigo na matukio yasiyotabirika kwa kuwawezesha wakulima kukabiliana na changamoto katika siku zijazo na kujenga maisha bora kwao na familia zao. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Grace Kaneiya kwa habari hiyo kwa ufupi. Na baadaye katika mashinani tutasikia namna mradi wa pamoja kati ya serikali na FAO Lebanon umesaidia wakulima. Tafadhali usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Tarehe 10 mwezi Februari, yani mwezi huu, kila mwaka ni siku ya mikunde duniani, na Umoja wa Mataifa ulitangaza siku hiyo kwa kuzingatia faida za zao hilo sio tu kwenye shamba bali pia kwa lishe ya binadamu. Mikunde ni pamoja na kunde zenyewe, choroko, dengu na maharagwe. Umoja wa Mataifa uliona kuwa vyakula vya jamii ya mikunde vinaweza kufanikisha malengo ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 ya maendeleo endelevu SDGs ya kuondoa njaa na umaskini. Na ni kwa kuzingatia hilo, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO nchini Tanzania kupitia mradi wa pamoja wa Kigoma KJP wamepatia mafunzo wakulima wilayani Kasulu mkoani Kigoma mbinu za kuzalisha mbegu bora za maharagwe, kama anavyosimulia Assumpta Massoi kwenye mada hii kwa kina.
Kwa jina naitwa John Bulafise Kihuna kutoka kikundi cha Rukundo. Haya ni maharage aina ya Jesca.
Mkulima huyo Burafisie akizungumza kando mwa maharage ambayo wamevuna kutoka shamba la kikundi kwenye kata ya Ruhita, halmashauri ya mji wa Kasulu, mkoani Kigoma nchini Tanzania. Yeye na wanakikundi wenzake wa Lukundo walipatiwa mafunzo na FAO ya kuzalisha maharagwe aina ya Jesca yenye virutubisho asilia kama vile madini ya chuma na vitamini.
Sifa haya maharage kwanza ni jamii ya aina ya mikunde. Haya maharage ni matamu mno kwa kuyala. Halafu ni jamii inayoweza kuboresha mbolea kwenye ardhi.
Zaidi ya hayo, wanatumia zao la maharagwe kufunika ardhi ama kupamba, akisema
Maharage haya ni mazuri sana kwa kupika. Halafu pili, kwa upambaji ni mazuri sana, yanapamba sana. Halafu kukamatwa na magonjwa hususan buraiti, hayashiki buraiti sana. Ni tofauti na haya maharage ambayo tumeshazoea kupanda kila wakati. Hii mbegu ikisambaa kwa wakulima itakuwa bora zaidi.
mafunzo ya kilimo bora yalienda sambamba na mafunzo ya mbinu za uzalishaji mbegu za maharagwe ili msimu wa upanzi ukianza wawe na maharagwe ya kupanda. Pamoja na kufahamu faida zake, mkulima akawa na ombi kwa FAO.
Tunawashukuru FAO kwa kutupatia maharage haya, nasi tunajikita kuzalisha haya maharage kwa wingi ili tuwawezeshe nasi wakulima wengine walioko pembeni yetu. Tunaomba mashirika haya yazidi na kutuwezesha wakulima, maana hizi mbegu hazijasambaa sana.
Mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano na serikali ya Tanzania kama anavyoelezea afisa huyu kutoka Kasulu.
Kwa majina naitwa Masalu Aloni Chalahani, ni afisa kilimo halmashauri ya mji Kasulu, lakini vile vile ni afisa kiungo kwenye mradi wetu wa Kigoma Pamoja. Sifa za mikunde, kwanza mikunde kama mikunde ndio tunashauri wakulima waipande shambani hata kama na mazao wachanganye na mazao mengine, kwa sababu mikunde kama mikunde yenyewe ina nitrojeni, ina mbolea ya nitrojeni ambayo inatengeneza kupitia majani yake. Kwa hiyo tunashauri wakulima wapande jamii ya mikunde kwa sababu ya hiyo, kwanza inarutubisha ardhi yenyewe kwa sababu ina virutubisho ambavyo viko mle kama nilivyovitaja awali kwamba ina nitrojeni ambayo inarutubisha udongo kutokana na majani yake hata pasipo kuweka mbolea. Unavyoona hapa maharage ya Jesca yana virutubisho ambavyo hayo maharage mengine hayana, kama yana zinki, yana madini na vitamini nyingine ambayo inapatikana kwenye maharage. Kwa hiyo ni maharage mazuri ambayo ni tofauti sana na maharage mengine, na watu wengi wamekuwa wakiyatumia sana hata katika masuala ya lishe kulingana na virutubisho ambavyo viko kwenye maharage haya.
Na kulikoni basi mafunzo ya kuzalisha mbegu?
Maharage hapa yanawafikia wakulima, ndio maana tunahamasisha watu wanazalisha mbegu. Kwa hiyo tuna mashamba ya mbegu kama kwa msimu huu tayari kuna vikundi ambao tulivipatia maharage haya ya Jesca kupitia shirika la kilimo na chakula la Umoja wa Mataifa FAO. Kwa kuna vikundi ambao tuliviwezesha wazalishe wenyewe mbegu, lakini kwa usimamizi wa TOSCI. Kwa msimu unaofuata sasa, ili kila mkulima angalau tuweze kupunguza ili tatizo la mbegu, wawe na mbegu wao wenyewe walizozizalisha. Hapa shughuli inayofanyika kwa sasa, wakulima hawa kulingana na mvua zilizopo na maharage yameshakauka, kwa hiyo wanang'oa maharage sasa, wanaanika hapa, wanavuna maharage yao na baadaye sasa wayapige, wayaanike, ambayo itakuwa sasa tayari kwa ajili ya kuyahifadhi.
Licha ya changamoto, wakulima walijitahidi, akisema.
Wanakikundi hawa wamejitahidi sana, ambao tuna kikundi cha Lukundo lakini pamoja na Tujikomboe wa hapa kata ya Ruhita.
Pamoja na changamoto ambazo zilikuwepo za mvua kuwa nyingi, lakini unaona yamejitahidi kiasi chake, wametunza kama vile unavyoyaona hapa, licha ya mvua nyingi, lakini maharage haya yamejitahidi kustahimili mpaka wanaweza kupata mavuno kama haya. Angalia trend ya miaka ya nyuma iliyopita, uzalishaji hatukufikia hivi. Hatukuwa na uwezo hata wa vikundi kuweza kuzalisha mbegu wao wenyewe. Kwa ujumbe kwa shirika la Umoja wa Mataifa la Kilimo na Chakula, ni washukuru tu kwa mchango ambao wanatupa na waendelee tena kutufadhili hata kwenye kata zingine ambao hawajafikiwa na hii elimu, kwa sababu kwenye kata ambazo wamepita, nina imani kabisa wakulima wamefuzu, watalima haya maharage kufuata kanuni za kilimo, lakini vile vile wana uwezo sasa wa kuzalisha mbegu. Kwa hiyo ni waombe tuendelee kutufadhili kwa kata zingine ambazo hazijafikiwa na mradi.
Na vipi basi kuhusu uendelevu wa mradi huo?
Shirika la chakula na kilimo leo lipo, lakini kesho halitakuwepo. Kwa hiyo lengo la sisi halmashauri ni kuweza sasa kuviwezesha hivi vikundi, hata kama FAO haipo, viweze kujiendesha vyenyewe. Kwa sisi kama halmashauri tuta play part yetu katika kuviendeleza hivi vikundi, kwamba FAO wakiondoka basi kikundi kiendelee na uzalishaji kama kawaida, kama FAO ilipo wakati ipo.
Shukrani sana Assumpta Massoi na mkulima John pamoja na afisa kilimo Masalu kutoka Kigoma kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa tuelekee mashinani, tuungane na Dr. Maurice Saade, mwakilishi wa FAO nchini Lebanon, akielezea namna ambavyo mradi wa pamoja kati ya shirika hilo na serikali umesaidia wakulima.
هذا المشروع استفاد منه حوالي 1000 مزارع
Takribani kaya 1,000 za wakulima Akar na Pelabek Hemel wamenufaika na mradi huu unajumuisha mgao wa vocha za dola 200 kwa wakulima ambazo wanaweza kuzitumia kununua pembejeo wanazozihitaji, hususan wakati huu wa mfumuko wa bei unaoshuhudiwa nchini Lebanon. Tunatumai kuimarisha mradi huu na kupanua wigo kufikia maeneo mengine. Kwa sasa majadiliano yanaendelea na wafadhili ili kusambaza mradi huu na kufikia wakulima wengine wengi zaidi kote nchini.
المزارعين يستفيدوا من هذا المشروع.
Shukrani sana Dr. Maurice Saade kwa ujumbe huo, na kufikia hapo nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter tafuta Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.